Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes bwana, moja kati ya mchezo mkubwa ambao tumetoka kushuhudia siku ya jana, ikiwa siku ya jana ni tarehe 17 ya mwezi wa kwanza mwaka 2022, ni mchezo wa ligi kuu Tanzania bara almaarufu kwa ligi kuu ya NBC, ambapo mchezo huu umeweza kuikutanisha klabu ya soka ya Simba wakiwa ugenini dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Mbeya City, ambapo Simba wamekubali kuchezea goli 1-0, goli ambalo lilifungwa na Paul Nonga dakika ya 27. Kwa upande mwingine tumeweza kushuhudia kuna baadhi ya matukio ambayo yaliweza kujitokeza katika mchezo huu. Ukiangalia mchezo mkubwa ambao umevikutanisha vilabu ambavyo vinafanya poa sana katika ligi kuu Tanzania bara. Sasa siku ya leo tutakwenda kukuletea matukio yenye utata katika mchezo huu kupitia mchambuzi wa soka nchini Tanzania Osman Zakazi, ambaye ameweza kuchambua matukio mengi yenye utata katika mchezo wa Simba dhidi ya Mbeya City. Kumbuke katika mchezo huu wa Simba dhidi ya Mbeya City ulikuwa ni wa kuvutia sana. Sasa tunaenda kuangalia yale matukio ambayo yalikuwa na utata sana. Tukienda kuanzia katika dakika ya 17 kupitia kwa mchezaji anayofahamika kwa jina la Chris Kope Mutshimba Mugalu aliweza kushinda goli akipokea cross safi kutoka kwa Mohamed Hussein, lakini mwamuzi wa kati Rafael Kambi aliweza kulikataa goli hilo. Hakika goli hilo lilikuwa ni offside kwa sababu line 1, na kupitia kwa Chris Kope Mutshimba Mugalu aliweza kuliona goli hilo na kuona kwamba Chris Mugalu alikuwa ameotea. Yes, of course, Mugalu alikuwa ameotea katika hilo goli dakika ya 17 na mwamuzi alikwenda sawa. Lakini dakika 20 kupitia kwa Mbeya City kupitia kwa baba paroko Pojo Nonga aliweza kuiandikia klabu ya soka ya Mbeya City bao la kwanza. Goli hilo lilikuwa ni clear goal, kumaanisha kwamba ni uzembe wa mabeki wa klabu ya soka ya Simba ambao waliweza kufanya, na kwa upande mwingine Mbeya City wakaweza kuscore na kuandika goli katika mchezo huo wa Simba. Lakini kwa upande mwingine katika kipindi cha kwanza hicho cha dakika 44 kupitia mlinzi wa kushoto wa Mbeya City Mpoki Mwakinyuke aliweza kuonyeshwa kadi nyekundu mara baada ya kupewa kadi mbili za njano dhidi ya kikosi cha timu ya soka Simba mara baada ya kumchezea mchezaji wa klabu ya soka ya Simba anayefahamika kwa jina la Chris Kope Mutshimba Mugalu na kupewa red card. Basi yes, mlinzi wa kushoto Mpoki Mwakinyuke aliweza kupewa red card, na ile ilikuwa ni red card sahihi kwa sababu ukiangalia alikuwa ni mchezaji ambaye ana njano, na ukiangalia hata wachezaji wa Mbeya City waliweza kuridhika na maamuzi ambayo yaliweza kutolewa na refari Rafael Kambi, kwa sababu ukiangalia kweli mchezaji anaofahamika kwa jina la Mpoki Mwakinyuke aliweza kumchezea rafu Chris Kope Mutshimba Mugalu. Hiyo ilikuwa ni dakika ya 44. Lakini katika kipindi cha pili sasa turejee katika matukio tata ambayo yaliweza kujitokeza katika mchezo wa Simba dhidi ya Mbeya City. Dakika ya 47 kupitia kwa mchezaji anaofahamika kwa jina la Dennis Kibu aliweza kumshikisha mchezaji wa Mbeya City na ikawa penalty. Lakini kwa upande mwingine, kutokana na uchambuzi ambao tumeweza kuupata, basi ile haikustahili kuwa penalty kwa sababu mchezaji anayefahamika kwa jina la Dennis Kibu aliweza kupiga mpira na mchezaji wa Mbeya City alikuwa akidondoka chini. Sasa kama ukiwa unadondoka chini, lazima mikono yako utaipeleka chini ili kwenda kujizuia, na wakati anaenda chini ndipo mpira ulipomgonga. Kwa hiyo haikustahili kuwa penalty katika dakika hiyo ya 49. Ukiangalia kwa upande mwingine, mchezaji alikuwa anaenda chini, lazima mikono yake ataipeleka chini ili aweze kujishika. Kwa hiyo haikustahili kuwa penalti. Lakini kwa upande mwingine Simba waliweza kupiga penalti kupitia kwa Chris Kope Mutshimba Mugalu, na aliweza kuungisha mwamba na kukosa penalti hiyo. Lakini katika dakika ya 69 kupitia kwa mchezaji huyo huyo anayefahamika kwa jina Dennis Kibu aliweza kuchezewa faulo ndani ya boksi ikampelekea mpaka kufanyiwa sabu na nafasi yake akaingia mchezaji anayefahamika kwa jina la Hassan Dilunga. Hakika ile ilikuwa ni penalty dhahiri, kwa sababu ukiangalia Dennis Kibu aliweza kudribble mpira na kuwini mpira. Mara baada ya kudribble mpira huo, basi kwa upande mwingine ile ndiyo iliyokuwa ikistahili penalty, kwa sababu ukiangalia Kibu alikuwa tayari ameshamzidi kasi beki wa Mbeya City, na mara baada ya kumzidi kasi Akaenda kumchezea rafu na kumpiga tackling ndani ya box. Hakika kama ulifuatilia mchezo huu katika dakika 69, Dennis Kibu aliweza kutolewa nje kutokana na kupata majeraha. Lakini kwa upande mwingine katika dakika ya 89 kupitia kwa mchezaji anayofahamika kwa jina la Meddie Kagere aliweza kushinda goli akipokea cross kutoka kwa Mohamed Hussein Tshabalala. Goli lile lilikuwa ni offside, lakini offside hiyo imetokeaje? Ni mara baada ya John Raphael Bocco kuruka ule mpira na kujaribu kucheza, kwa hiyo akawa amebadilisha uelekeo wa golikipa wa kikosi cha Mbeya City. Asingeruka mchezaji John Bocco kwa sababu Meddie Kagere alikuwa onside, kwa maana kwamba alikuwa eneo sahihi na akatoka akaukimbilia ule mpira. Kama mchezaji anayofahamika kwa jina la John Bocco asingecheza ule mpira, basi goli ambalo alishinda Meddie Kagere lingehesabika kuwa goli halali. Lakini katika zile zile kashikashi dakika 90 mchezaji anayofahamika kwa jina la Meddie Kagere aliweza kumpiga kiwiko mchezaji wa Mbeya City. Alistahili kuonyeshwa red card kwa sababu amecheza rafu ya kuhatarisha maisha ya mchezaji wa Mbeya City. Bwana, hicho ndicho kilichojiri na uchambuzi tumeweza kuletea siku ya leo kwamba Simba wamefungwa kihalali katika mchezo wa Simba dhidi ya Mbeya City. Hebu dondosha maoni yako kwa upande wako, nani wa kulaumiwa katika benchi la ufundi la Simba? Dondosha maoni. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.